Taarifa ya kuwepo kwa ugonjwa huo usiofahamika imeibuliwa na diwani wa kata Ifumbo Winston Mpilya mbele ya kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Chunya, huku akiomba msaada kwa nusuru wananchi wake.
Nimeliripoti hilo tatizo, lakini kuna watu wengi wameathirika. Ni kubwa, sio swala dogo tena ambalo kikata wala kihalmashauri hatuwezi tena kuli approach. Ni juhudi zimefanyika. Kwa hiyo athari ya tatizo hili ni kubwa. Kwa haraka haraka waliotangulia mbele za haki kwa tatizo hili kwa haraka haraka sio chini ya watu 15. Lakini mpaka sasa takwimu zilizopo kwangu wanaoendelea kuugua wapo zaidi ya 50. Wakipata hilo tatizo huwa wanapata matatizo nani, wanatapika, wakishatapika wanakosa nguvu na hatimaye inabidi tumkim.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya Ramadhani Shumbi ameeleza hatua ambazo zimeshachukuliwa na halmashauri yake katika kukabiliana na ugonjwa huo, huku akiomba msaada wa kitaalamu katika ngazi za juu ili kubaini na hatimaye kupata tiba yake.
Kweli taarifa hizo tunazo, kwa sababu sio za sasa hivi, zimeanza muda mrefu, ila hali ya ugonjwa huo inaenda inapungua na baadaye tena unaona kasi imeongezeka. Lakini kama halmashauri tulishaagiza idara ya afya iende ikachukue sampuli mbalimbali za wananchi mbalimbali wanaougua ugonjwa huu, na baada ya hapo wapeleke kwenye vipimo watupe majibu ni nini. Wameshafanya mara mbili, majibu kamili hayaonyeshi ni ugonjwa gani, na ndio maana kama baraza la madiwani kwenye halmashauri yetu tumeagiza kwamba sasa mkoa utuunge mkono kwa maana ya kuchukua sampuli hizo kupeleka kitaalamu zaidi maeneo mengine ya juu, kwa maana mpaka huko taifa.
Mganga mkuu wa wilaya ya Chunya Dr. Felista Kisandu amethibitisha kuwepo kwa ugonjwa huo ambao wameshindwa kuutambua na kudai kuwa ofisi yake imeomba msaada katika ngazi za juu ili wasaidie kuutambua na kukabiliana nao.
Tatizo hili halijaathiri wilaya yote ya Chunya isipokuwa ni kata moja tu ya Ifumbo. Wanakuja na dalili za kutapika tu damu, anaanza toka nyumbani, anaanza kutapika damu damu, akibeba kitoto hospitalini, kama akichelewesha sana anapoteza uhai. Timu ya idara yangu ilikwenda mpaka kijijini kule kwenye kata ile, tukafanya utafiti kwa nini wanatapika. Mpaka sasa hivi tumeshachukua sample, tumepeleka mkoani, tumechukua maji kama wanafikiri labda ni chemicals za dhahabu. Tumeshachukua sample tumepeleka mkoani, tunasubiri majibu. Na sisi kama idara ya afya halmashauri ya Chunya tumefanya tulipostahili kufanya na tumefikia hapa. Tatizo hili halijaathiri wilaya yote ya Chunya isipokuwa ni kata moja tu ya Ifumbo. Wanakuja na dalili za kutapika tu damu, anaanza toka nyumbani, anaanza kutapika damu damu, akibeba kitoto hospitalini, kama akichelewesha sana anapoteza uhai.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.